Kwa wale ambao wako kwenye orodha, na bahati nzuri orodha ile nimeshaletewa ya watu waliochukua fidia, wayaachie hayo maeneo. Walichukua fidia wakala hela, na kwa wale ambao walichukua fidia wakati hawana eneo, amechukua fidia pale anasema yeye ana heka 40, akalipwa fidia ya heka 40, watakwenda kutuonyesha hizo heka 40 ziko wapi, na ole wao wasituonyeshe hizo heka wakati hela amechukua. Hizo hela kama alizichukulia mkononi zitatokea mahali popote ambako pako wazi. Kwa hiyo kama wapo wa namna hiyo, wakiweza kwa raha yao na faida yao warudishe hizo hela. Kwa hiyo hizo fedha ambazo tumeshalipa bilioni 54, yale maeneo yabaki wazi, kwa sababu tumeshalipa fidia, tulimalizana. Na hayo ndio wawekezaji wataanza kufanya maeneo yao. Akija mwekezaji yoyote tutampeleka kwenye maeneo ambayo tumelipa fidia. Hela ya serikali haipotei. Anaweza akapotea binadamu, lakini hela haipotei. Na katika kipindi changu hela ya serikali haipotei. Na nasema ukweli kabisa, haitapotea. Wametoka watu Dar es Salaam, wengine Magomeni, hawana hata kipande hata cha ukubwa wa meza hii, lakini wamechukua mamilioni ya fedha. Sasa wale orodha yao nataka kuambia ninayo na haipotei na wala sitaisahau.